Fa innaha fi witr, hakika hiyo katika siku za witr. Witr ni ile hesabu ambayo isiyogawanyika ikawa imebaki sawa kwa sawa, ikigawanywa hubakia chochote. Kwa maana kwamba fi 21, katika siku ya 21, 23 siku ya 23, 25 siku ya 25, au 27 siku ya 27, au 29. Na kauli pia iko au fi akhir laila, au itakuwa mwisho kabisa. Na baadhi ya wao wakasema hata min awal. Hii Mtume sasa amesisitiza kwa sababu kuonyesha kwamba sisi kila mwisho wetu ndo mzuri, na yeye mwenyewe mtu aliambiwa wal akhiratu khairul laka min al-ula. Mtume sasa mwenyewe ameambiwa na Mwenyezi Mungu walal akhiratu khairul laka min al-ula, kila lile jambo ambalo liko mwisho kwako ndio bora zaidi. Ukiacha ile tafsiri ya wengi ambayo kwamba akhera ni bora kuliko dunia, lakini kila jambo la Mtume linapokuwa mwisho ndio linakuwa na uzuri zaidi kuliko pale mwanzo. Na hii ni mazingira ya kawaida tu ambayo ndio sisi wenyewe katika ambayo tunaitia tunaambiana kwamba ni kitu cha experience, kwamba mtu aliyofanya kazi kwa muda mrefu si sawa na mtu ambaye aliyofanya kazi kwa muda mfupi. Na ile siku ya kwanza ya kuanza kufanya kazi kuna babaiko, utakuwa unababaika babaika sana, lakini kila ukifanya mara pili, mara tatu, mara nne, inakuja ule uzoefu sasa. Sasa na sisi ni hivyo hivyo katika kuitafuta ile Lailatul Qadri, lazima tuwe ni watu wa kujitolea zaidi zile zikifika mwisho mwisho ya ashru awakhir, kwamba tujitahidi kuitafuta hata akhir, ule mwisho kabisa. Hivyo faman qamaha, basi mwenye kusoma katika huo usiku, wabtaghaha imanan wa ihtisaban, na akautafuta kwa njia hiyo tuliyosema ya kiimani, naamini kwa kweli, na ihtisaban, na akawa na dhania dhana yake kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu akamwafikia, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Katika riwaya hii ya Imam Ahmad fi musnadihi kwamba hata madhambi pia atakayekuja. Maana yake ni nini? Madhambi yaliyopita maarufu kwamba uliteleza teleza ukasameheka utafutiwa, lakini madhambi yanayokuja maana yake hautopata wepesi wa kufanya kosa likakusababishia upate dhambi. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mutahariha wa qaimha, alikuwa akisimama usiku akiitafuta, kwa sababu hadha ajr adhim ya hadhihi al-laila inda Allah ta'ala. Huu usiku ukubwa wake na utukufu wake haujua mwenyewe Mwenyezi Mungu uko vipi. Pamoja sisi tumebainishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, ndio usiku ambao alioshusha Qur'ani, ndio usiku si malaika wanatoa salamu, ndio usiku wana vipawa mbalimbali vinatolewa, lakini siri na alilotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu haswa linakuwa mwisho mwisho kabisa, ajua mwenyewe namna gani ya kumpa fadhila kama hizo. Na maulama wakatambia afdal amali ni mtu kuwa amejaliwa kutafuta Lailatul Qadri katika haya masiku, kwamba hata mwanzo unaweza ukapata mwanzo mwanzo labda ukabahatisha, sio mwisho ukawa umepata kama ilivyo kawaida. Na mwezi wa Ramadhani mzima tukiacha kwamba kutafuta Lailatul Qadri, ndani yake kuna fadhila nyingi sana. Kwa hiyo min awwali laila, kuanzia mwanzo ule wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu aangalia waja wake, nani alikuwa na istidadi kamil basi umsamehe, na aloangaliwa na jicho la Mwenyezi Mungu hatuadhibiwa. Sasa tunazo ni fadhila, sasa usije ukadharau kwamba ukakasa mimi nategemea siku la makumi ya mwisho tu, yale yana muhimu, ndio maana tunahimizana, lakini unaweza pia usipate taufiki, utafanyaje? Kwa hiyo tujitahidi pia hata mwanzo mwanzo wa mwezi wetu kama huu mtukufu wa Ramadhani, siku zenyewe ni ayyam madudat, basi masiku machache ujitolee mtu. Sasa baina ya kuwa kwamba huu usiku ni mkubwa, usiku huu ni wa cheo kwa sababu ya kupata sharafu ya nini? Ndio usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuteremsha kitabu chake. Ameamua kuteremsha kitabu chake.
Kwa hiyo unapokuwa uko katika masiku haya kuyatukuza na yalikuwa ndani yake ya fadhila mengi kweli kweli, ikiwa tukiwa tumebaadhika na tunaambiwa ndio afdalu ayami fi shahr Ramadan, yale masiku ya mwisho ndio afdalu ayami fi shahr Ramadan, kwamba Ramadhani yenyewe ni bora na masiku yale ya Ramadhani siku zote ni bora. Yani manake ayami Ramadan afdalu ayami, layali Ramadan afdalu layali, saat Ramadan afdalu saati. Lakini huja kuambiwa sasa huko mwisho huko ndo kwenye kila kitu, kwamba huko mwisho huko kwenye ashru awakhir ndo afdalu ayyam fi shahr Ramadan, ashru awakhir, kama vile ilivyokuwa kwa katika mwezi wa Dhulhijja, afdalu ayyam nini? Ni zile ashru awwal, zile ashru ula, ashru awwal, zile ashru awwal katika Dhulhijja ndio zenye ukubwa. Basi na huko kwenye Ramadhani haya masiku yetu ya mwisho. Walamma kanat bihadhihi almathaba ikhtassaha Allah ta'ala litanzil alqur'ani min al-lawh al-mahfuz ila bayt al-'izza fi as-sama'i dunya thumma nadha mufassalan bihasab al-waqi' fi 23 sana ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na pia umeitwa usiku kama huu Lailatul Mubaraka, pia ni usiku uliobarikiwa. Na tafkhimu ya kuonyesha ni usiku uliobarikiwa, Mwenyezi Mungu anakuambia wama adraka ma Lailatul Qadri. Katika tuambia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an kwamba inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, sisi tumeushusha usiku wa cheo, tumeshusha Qur'ani katika usiku wa nini? Wa cheo. Alafu akatuuliza wama adraka Lailatul Qadri. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka jawabu tumwambie Lailatul Qadri iko hivi, iko kadha wa kadha, yani manake tafkhimu wa ta'dhim hadha al-yawm. Kitu gani kitakufanya wewe mpaka ujue kwamba ile Lailatul Qadri ni kubwa? Ndio makusudio. Utafute kitu ambacho kitakufanya na kukujulisha wewe kwamba Lailatul Qadri ni nini? Ni kubwa. Lakini ipo katika nini? Ipo katika ashur awakhir, katika makumi ya mwisho ya kutosha kabisa. Mbali hata kujua fadhila zake na gani na gani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtukufu wa daraja, ghufra ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ameshasamehewa dhambi yake iliyotanguliwa. Ni mtume anakuwa guided kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kana tawaf firasha, kana yatwi firasha, alikuwa anakunja godoro lake, na pia shadda mizara, ufanya juhudi zaidi katika mwezi huu. Sasa tujiasesi sisi hali yetu iko vipi na juhudi kama hiyo. Kwa ndio maana tukaona kwamba tukumbushane pia kwa mapema ili watu wapate kujisongeza, waweze kujiandaa na masiku kama hayo, ili hata ikiingia basi tayari sisi tushakuwa katika mambo yaliyo bora kuyatekeleza ndani ya masiku kama haya. Kuna ibada mbalimbali ndani yake. Ibada kubwa ikiwa ni nini? Ni itikafu, ambayo nayo tutakuja kuielezea kwamba mtu anatakiwa akae katika masiku kama haya kukaa nini? Kukaa itikafu. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ikitosheka yeye tu basi, wa aiqadha ahlahu, pia na watu wake pia wa nyumbani anasimamia wawe wasilale. Katika hadithi ya muttafaqun alayhi, watu pia wa nyumbani kwa masiku kama haya hakuna kulala, kwa sababu mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kulala, ni mwezi wa kujitahidi na kujipinda kwenye ibada. Hatujui kama Ramadhani nyingine utaipata au utaipata nusu. Kama leo kuna wenzetu pia alhamdulillah Mungu kashawaftari, wamepata nusu, wamepata kidogo tu ya Ramadhani. Kwa hiyo na wewe hujui, kwa lazima ikiingia Ramadhani Mtume sallallahu alikuwa akikunja godoro lake akikaza, wadaba ahlahu, na pia alikuwa akiwaamsha na kuwachukua watu wake wa nyumbani fil ibada. Kwa sababu gani? Mtume hadithi ndio kwa sababu gani? Idh fiha lailatul qadri. Ndio sababu kubwa ya makumi makumi hatuyachunga, kwa sababu idh fiha lailatul qadri, kwa ndani yake kunapatikana hizi lailatul qadri.
Kwa hiyo watu wajitahidi kujitoa katika makumi, kueleza fadhila zake. Makumi kama haya ni kubwa sana, ni nyingi sana, wakati wa ushelezi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu katika hadithi ya Khudri, itakafna ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ashr awsat. Tunasema kwamba alikuwa akianza kukaa hata ile makumi ya katikati kwanza. Falamma kana sabihata 20 naqalna mata'ana kabisa. Ikishakuwa ile siku sasa ya 20 na tunanyanyua na magodoro yetu na mizigo yetu kila kitu. Fata nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba man kana itakafa falyarji ila mutakafihi fa inni ra'aytu hadhihi al-layla wa ra'aytani asjudu fi ma'i wa tinin. Akawa anaelezea bishara ya masiku kama yale kwamba lazima warudi wayazingatie ashur awakhir. Na kweli ikawa imenyesha mvua, hajati samaa famtarna. Ndio maana akasema ulama, dalili katika moja ya dalili ya kujua kwamba leo ni Lailatul Qadri, kutoka kuna kuja na hali za mvua mvua ambazo ile siku mzima inakuwa jua lake kwanza la kawaida, na mvua kidogo ya rasharasha inakuwa inapatikana, kwamba hii leo sadafa Lailatul Qadri. Na kwa nini tuitafute tuichunguze? Kwa sababu ni faida yetu sisi, kama tulivyoambiwa kwamba inatupa support. Wewe utakuwa hujui miaka mingapi umeishi, labda 60, 70, lakini kwa kila Ramadhani Mungu akikuwafikia ukaipata usiku kama huo, basi utaona kwamba wewe umefanikiwa zaidi na zaidi, kwa sababu utakuwa si una 80 ngapi na tatu, kila mwaka umejaliwa, kila mwaka umejaliwa. Wakana sallallahu alaihi wasallam yahuthu ummatahu wala tahariha litanawul fadliha. Na tutoshe kwamba mtume mwenyewe alikuwa akihimiza hii aya masiku 10 ya mwisho, alikihimiza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam watu umma wake waweze kufanyaje, kuwa na bidii na masiku kama haya, kama katika hadithi ya Sayyidatina Aisha ambayo iko katika riwaya ya Bukhari, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taharrau Lailatul Qadri fil witri min al-ashr awakhir fi Ramadan, kwamba jitahidini kuitafuta Lailatul Qadri fil witri, katika zile siku za witri witri, min al-ashr awakhir, katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, fi Ramadhan, katika ule mwezi wa nini, wa Ramadhani. Na watu kipindi hicho sio kama kwetu, masahaba kiram radhiallahu anhum a'zamu an-nasi hirsan, walikuwa ni watu ambao wenye pupa sana katika kuyajua na kuendea ile Lailatul Qadri. Wakana min sharri hirsihim, kama wanavyotambia kwamba walikuwa mpaka wakiuota kwamba katika usingizi wanaona kwamba washakuwa kwa aradhu ruyahum ala rasul sallam, wanaota kwamba kwa mtume wanamhadithia, sisi jana tumeona hivi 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 hivi, ya Rasulullah, hiyo ndio itakuwa Lailatul Qadri, kwa sababu walikuwa na tashwiki ya kuijua Lailatul Qadri, sio kama sisi leo inapita huna hata habari. Basi mtume sallam anawajibu kwamba ara ruyakum qad tata'at fi as-sab'i al-awakhir faman kana mutaharriha falyataharraha fi as-sab'i al-awakhir. Akawa anawahimiza kwamba naona ndoto zenu zinaashiria sana kwamba kwenda mwisho mwisho wa kila malaika anawalea kwamba kila wakifika mwisho wajitahidi kufanyaje, kufanya ibada kwa ziada ili wapate Lailatul Qadri. Kwa hiyo na sisi tunakumbushana inshallah kwa haya machache, hii ashru awakhir tusidharau. Kama wewe mfano hujajaliwa, tutakuja kuzungumza itikafu, tutapata kubainisha vizuri zaidi. Hujajaliwa wewe katika makumi ya mwisho kukaa itikafu kwa kamili, basi kaa itikafu kwa uchache, masaa kadhaa. Katika madhhabi Shafi'i hata ikiwa dakika moja mbili, yusannu niyatul i'tikaf, taksib wa taktabis, unachuma unapata pia katika fadhila za nini, za i'tikaf. Kwa hiyo tujitahidini, hadithi na fadhila ziko nyingi za kuelezea ashur awakhir, lakini wakati wetu haututoshelezi, basi itutoshe tu kwamba ndani yake kama kwa Mtume yanna fiha Lailatul Qadr, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna usiku wa cheo. Usiku wa cheo ndio kila kitu, tunajitahidi tuutafute. Ukiacha zile fadhila za siku moja moja, basi huu usiku wa cheo ni jambo kubwa zaidi. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu akituwafikia tutakuja kuelezea Kidogo iliyobakia katika ashru akhir na kuingia masala ya itikafu, ambayo ndio kusudio kubwa sana watu kurudi na kukaa misikitini, kumlilia Mwenyezi Mungu, kumwelekea Mwenyezi Mungu. Mtume sema alikuwa akiingia na ikitokezea akiingia ashru akhir mpaka kusaliwa Idi ndio anatoka na nyumbani, na ikiwa imetokezea kuna dharura imempata anakuja kulipia katika Shawwal, ili mradi zitimie zile siku zake 10, kuonyesha kwamba haya masiku 10 peke yake, pamoja kwamba ndani yake kuna ile siku kubwa, lakini yana fadhila mtu kufanya ibada ndani yake. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atuwafikie, tuwe Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi, atuondoshe uzito, atuondoshe uvivu, tuweze kuipata hayo masiku 10, na ndani yake kuna Lailatul Qadri, na tukiipata humo basi sisi tushakuwa fabiha wa neema. Kile ulichokuwa wewe umekifanya ndio umri wako itakuwa ni tabia yako ndani ya huo usiku wa cheo. Kuna masuala yote mawili matatu kwenye topic ambayo tulizungumza?